Wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Majina yangu naitwa Pastor Eric Mtalemwa, nikizungumza kutoka Mwanza, Tanzania, na kupitia katika chaneli yetu ya Pastor Eric Mtalemwa Baragumu TV. Ninakusalimu tena kwa jina la Bwana, nikiamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu amekupa siku iliyo njema, nami nimekuletea chakula cha uzima kama ilivyo ada yangu kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Na siku ya leo basi ninahitaji tutafakari kwa pamoja kichwa cha somo kinachosema tatizo siyo tatizo. Tatizo siyo tatizo. Kwa hiyo ukifuatana nami moja kwa moja nitaweza kukuletea ujumbe huu nami nikiongozwa na Roho Mtakatifu. Nitakwenda moja kwa moja nikirejea katika kitabu cha mtumishi wa Mungu Ayubu sura ya 14 mstari wa 7. Ayubu 14 mstari wa 7, na neno la Mungu linasema kwamba kwani lipo tumaini kwa mti uliokatwa, ya kwamba ijapokuwa umekatwa utachipuka tena, na machipukizi yake hayatakoma, na machipukizi yake hayatakoma. Kwa harufu ya maji mti utachipuka, ijapokuwa mizizi yake yachakaa katika ardhi, lakini kwa harufu ya maji mti utapata uhai tena na kuchipuka. Mpendwa ndugu yangu, nimeweza kuleta kichwa hiki kinachosema tatizo sio tatizo kwa kuongozwa na Roho wa Mungu kwamba niweze kugusia mazingira ya kwetu ambayo tumekuwa tukiishi. Neno la Mungu linatuonesha nafasi nyingine ya kuishi ijapokuwa mambo yanakuwa hayajaenda vibaya. Inaweza kuwa ulikuwa unampenda mtu sana, lakini akakata mawasiliano ghafla na hataki tena mahusiano na wewe. Wewe ulijitahidi kufanya vema, lakini yeye hataki tena kufanya vema. Huenda ni mtu wako wa karibu, inawezekana akawa ni mwenzi, inawezekana akawa ni mchumba, anawezekana kuwa ni bosi, anawezekana kuwa mtu yeyote, wakati mwingine hata wazazi wetu. Ikafika wakati ambapo yeye hataki tena kukusikiliza. Lakini neno la Mungu linasema bado lipo tumaini. Kuna watu wamechukua hatua za kujinyonga, wamejinyonga, wamejiua kwa sumu, wengine wamejinyonga kwa kamba, kwa sababu wamechukia nafsi zao na kuona kwamba hakuna nafasi kwa ajili ya maisha ya furaha. Lakini nikwambie kwa siku ya leo kwamba zipo nyakati za furaha ziko mbele yako, si kwamba wewe utakuwa ni wa kuomboleza siku zote. Na maombolezo na masikitiko ya moyo yanaleta busara na yanaleta hekima. Mwanadamu anapokwenda peke yake pasipo kupitia katika tatizo lolote, huyo mtu anaweza akakosa moyo wa kumpenda Mungu na kumkaribia Mungu. Ninamkumbuka mwalimu wangu mmoja katika chuo cha Biblia nilikoanzia kule. Nitaweza kumtaja kwa sababu si kwa jambo baya, ni jambo jema. Mchungaji Ngambeki, Mchungaji Emmanuel Ngambeki, katika chuo nilichosoma pale Nkwenda Karagwe, yeye siku moja alipatwa na homa kidogo, alipatwa na homa, kwa hiyo hakuweza kuingia darasani. Nami nilipata muda wa kwenda kumuona pamoja na mwanafunzi mwenzangu, tukaenda kwake kwenda kumuona. Akasema ninaomba pia tuombe pamoja. Lakini katika mazungumzo yale alisema na nimemwona Mungu katika hii homa iliyonipata, kwa sababu nimepata nafasi ya kumkaribia Mungu. Mimi kipindi hicho nilikuwa sijajua anamaanisha nini, lakini alipoendelea kufafanua zaidi nikafahamu, na wakati ambapo nimeendelea kuishi nimejua kwamba kumbe tatizo linatufanya tumsogelee Mungu zaidi na zaidi. Kwa hiyo kumbe siku ile yeye alikaa akitafakari juu ya jinsi yeye ambavyo ni dhaifu, akajiona yeye ni dhaifu na ni mnyonge, akaona kumbe anamhitaji Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Na kweli akasema huu ugonjwa umenijenga kiroho zaidi kwa sababu nimepata nafasi ya kumkaribia Mungu wangu wa mbinguni. Tatizo si tatizo pale ambapo utatambua kwamba yupo Bwana wa matatizo, naye ni Mungu aliye juu. Ni kwamba kweli wanadamu wanaweza kutusaidia kwa sababu Mungu ametuweka tuishi karibu na wanadamu, lakini kuna wakati ambapo kweli tungehitaji msaada zaidi kutoka kwa Mungu pale ambapo wakati mwingine wanadamu ambao tuliwategemea hawakuweza labda kwa namna moja ama nyingine kutushika mkono. Inawezekana ulitegemea kupata mtaji kwa mtu, lakini akakupiga tarehe na hakuweza kukutumia hiyo pesa, umekwama katika kila jambo. Inawezekana ulitegemea uwepo wa mtu fulani ili upate furaha, lakini huyo mtu hayupo duniani, labda amefariki.
Huenda wewe ni yatima, ulikuwa unategemea wazazi wako kwa ajili ya kufurahi. Huenda ulikuwa unamtegemea mama sana kwa ajili ya kufurahi, lakini mama akawa amefariki, hayupo. Lakini Yesu Kristo analea. Yesu Kristo anaweza kusimama katika nafasi kuwa baba. Yesu Kristo anaweza kusimama katika nafasi kuwa mama. Ewe yatima, usilie. Usilie tena ewe yatima, futa machozi. Mungu atakufuta machozi. We, usilie, usilie, Mungu atakufuta machozi. Usikate tamaa. Mungu ndiye anayeishi kwa ajili yako. Mungu anaishi na hatapatikana na mauti. Alishinda kifo na mauti, atakufuta machozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukajizuru ama ukajinyonga kwa ajili ya tatizo. Tatizo si tatizo ukitambua kwamba yupo Bwana, Bwana wa matatizo. Kwa hiyo ninaweza kukukumbusha kwamba matatizo yanaweza kutufungua akili ama fahamu zetu na mioyo yetu kuona fursa nyingine, kuona fursa nyingine. Miaka ile ya Great Depression, ile Great Depression, wakati ambapo uchumi ulikuwa anguko la kiuchumi duniani. Baada ya lile anguko la kiuchumi kuwa limeisha kidogo, watu walianza kutafuta namna ya kujikimu kimaisha, wakatafuta kazi mbalimbali wakazifanya, na tunajua kwamba bara lililoathirika zaidi ilikuwa la Amerika. Na kule Amerika katika miaka ile kulikuwepo na familia kadha wa kadha, sasa Amerika ya Kaskazini, na familia mojawapo ni ya mhubiri mmoja ambaye kwa sasa hivi anahubiri sana duniani na ana watazamaji wengi, mchungaji Joel Osteen. Baba yake mchungaji John Osteen walikuwa katika maisha ya umaskini na walikuwa wanategemea kilimo cha pamba ili waweze kujikimu kimaisha. Kilimo cha pamba kile kiliwasaidia kupata chakula na kupata mavazi kidogo na mahitaji mengine madogo madogo ya kujikimu katika maisha yao. Lakini anguko la kiuchumi lilipokuwa limekwisha, na pamba yao waliokuwa wakitegemea ilishambuliwa na wadudu wakali ambao walikwenda wakaharibu mashamba yote na mazao yale hayakuweza kuzalisha chochote. Kwa hiyo shida kwao iliendelea kuwa shida kwa sababu ya wadudu walioshambulia lile zao la pamba waliolitegemea kwa ajili ya kujikimu wao na familia zao. Basi walijaribu kutafuta sumu mbalimbali na watafiti wengi wa kilimo walitafiti sana, wakatafuta namna sumu gani ambayo inaweza kuangamiza wale wadudu, lakini katika mahangaiko hayo yote hakuna hangaiko hata moja lililofanikiwa. Wadudu wale hawakufa kwa sumu ya aina yoyote. Basi akatokea mtu mmoja kati yao akawaambia, lakini kweli tumehangaika sana, kwa nini tusijaribu zao jingine ambalo labda huenda linaweza likawa jema kuliko hii pamba ambayo inashambuliwa na wadudu. Basi ndipo walipoamua kwa pamoja kwamba sasa tulime karanga, na kweli wakaenda kutafuta karanga, wakapanda kwenye mashamba makubwa. Cha kushangaza, Mungu alivyo wa ajabu, kumbe wale wadudu wa pamba walikuwa allergic to groundnuts, hawakuweza kushambulia zile karanga. Maanake karanga ilikuwa ni sumu kwa wale wadudu. Kwa hiyo karanga hazikuguswa na wale wadudu. Basi wakalima karanga, wakazalisha, Mungu akawapa uwezo wa kuzalisha sana karanga, zikaota na kuzaa mno, wakapata uchumi mkubwa kuliko ule uchumi waliokuwa wanaopata katika pamba. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu ana nafasi nyingine, anaweza akalitumia tatizo kututoa katika tatizo, ama anaweza kulitumia tatizo kutubadilishia maisha tunayoyaishi. Huenda yale maisha tunaweza kuwa accustomed for that kind of life. Tunaweza kuwa tumeyazoea yale maisha, lakini kumbe Mungu anataka kututoa level moja kwenda level nyingine. Kwa nini? Kwa sababu tuliomba, ila tumesha sahau kwamba tuliomba Mungu atubadilishie maisha. Unapomwomba Mungu akubadilishie maisha, ukubali kwamba utakutana na mtihani mkubwa mbele yako ambao wakati mwingine unaweza ukakupunguzia heshima yako kwa muda. Watu wanaweza wakakunyoshea kidole, wengine wakakucheka, lakini usijali kwa sababu ulishamuomba Mungu. Mungu ana njia nyingi za kukutoa pale hapo hapo ulipo. Na nilisoma historia ya kiwanda cha Honda. Honda ni jina la mtu, pamoja na Toyota ni jina la mtu, Yamaha ni jina la mtu. Kwa hiyo ni majina ambayo hawa wenye walioanzilisha hivyo viwanda waliita kwa majina ya kwao. Basi Honda alikuwa kijana ambaye alikwenda kuomba kazi kwenye kiwanda cha magari cha Toyota.
Na alipofika kule walimkataa mara kadha wa kadha, mara kadha wa kadha wakamkataa. Alipoendelea kuomba kazi, basi wakampa kibarua kidogo, au anapiga spana pale. Onda akapiga spana pale, akapiga spana pale. Ilipofika miezi kama mitatu, wakamfanyia zengwe Onda, akawa amefukuzwa kazi, wakamfukuza kwenye kiwanda cha Toyota. Onda alikaa sana akafikiri jinsi ambavyo amehangaika, kila anapokwenda anafukuzwa, kila anapokwenda kuomba kazi anafukuzwa. Akapata wazo, kwa nini nisianzishe kiwanda cha kwangu? Basi akachukua vifaa vya accessories ndogo ndogo, vifaa kidogo kidogo, akaanza akatengeneza ka pikipiki, akaendelea akaendelea akatengeneza pikipiki, akaziuza ulimwengu mzima, na baadaye akatengeneza magari. Honda akatengeneza jina ambalo ni kubwa kutoka kwenye kupiga spana kwenye kiwanda cha Toyota na kukataliwa na viwanda mbalimbali, lakini Mungu akawa alikuwa anamwandalia njia ya kumtengenezea kiwanda cha kwake. Ukishindwa kupata kazi nzuri, simama wewe utengeneze kazi nzuri, afu ufanye wewe mwenyewe, afu uwe CEO wa hiyo kazi. Ukiona umefukuzwa na CEO, jitahidi wewe utengeneze kazi yako, uibrand wewe mwenyewe, alafu usimame wewe uwe CEO. Kwa hiyo ninafikiri tatizo, na ndivyo ilivyo kwamba tatizo si tatizo ikiwa tukitambua kwamba Mungu yupo ambaye ndiye Bwana wa matatizo. Jambo jingine ninalokumbuka katika maisha ni kwamba hata mhubiri mkubwa ambaye ameondoka juzi hapa, ambaye ameondoka kwenda kwa Bwana, ambaye anaitwa TB Joshua, Nabii Borgan, Nabii Temitope Borgan Joshua alikuwa katika habari ya kumtumikia Mungu kuanzia mazingira ya chini sana. Katika mazingira ya chini sana, na katika kutaka kulipeleka neno la Mungu sehemu za mbali, alitumia televisheni zilizokuwa katika taifa pale, taifa alilokuwepo, akatumia zile televisheni kuhubiri neno la Mungu. Lakini ilifika mahali ambapo walikataa kabisa mafundisho yake, wakakataa kabisa mahubiri yake. Wale viongozi wa zile media, wa vile vyombo vya habari ama televisheni za pale, wakapiga marufuku kabisa kurushwa kwa mahubiri ya Nabii TB Joshua. Na alikwenda mlimani akaenda kufunga na kuomba, akamuuliza Mungu akasema, Mungu ni nini? Mbona hii kazi sio ya kwangu? Mbona ulishasema kwamba hii kazi ni ya kwako? Nifanye namna gani ili niweze kupeleka injili ya kwako? Je, nimekosea wapi? Mwenyezi Mungu akasema, nimetumia tatizo hili, ninataka ujitambue. Ninataka ujitambue. Akamuuliza, nijitambue namna gani? Mbona najitambua? Mungu akamwambia, ninataka ujitambue. Mungu alichokuwa anamaanisha pale, alimuona huyo nabii TB Joshua kwamba ana uwezo wa kutengeneza television ya kwake, sio moja tena, anaweza kutengeneza nyingi. Akawasaidia na wahubiri wengine kuhubiri katika kile chombo cha habari. Lakini kwa sababu alikuwa hajajitambua, aliishi katika maisha yale ambayo alikuwa dependent, maisha ya utegemezi, maisha ambayo yani kwa kilugha fulani wanasema baranjuna, maisha ya kwamba wasiponisaidia siwezi kwenda, yani hapa lazima nisaidiwe. Mungu anatupitisha katika tatizo ili atufue tuweze kutengeneza vitu ambavyo wakati mwingine tusingeweza kuvitengeneza kama tungekuwa katika comfort zone, kama tungekuwa katika mazingira ambayo yanatupetipeti, yanatufariji. Unajua comfort zone ndiyo inayoua vipawa vya watu. Comfort zone ndiyo inayoua vipaji vya watu wengi na uwezo wa watu wengi. Yaani wakati unapokuwa kuna amani, hakuna shida yoyote, ndipo ambapo tunapoteza vipawa vingi, ndipo ambapo tunapoteza uwezo mwingi. Lakini tunapokutana na tension, ile tribulation, ile tribulation, yani kutikiswa, tukatikiswa kidogo, ile chaos, ndipo ambapo kumbe unaweza ukatambua kwamba kumbe Mungu amenipa kipaji hiki na sikujua, kumbe Mungu alinipa uwezo huu na sikujua. Lakini mpaka utikiswe, tukitikiswa ndipo tunaposimama imara. Mtu mwingine akasema kwamba Wakristo ukitaka washindwe kufika mbinguni, wape mazingira ya amani, wasikutane na upinzani wowote, wasikutane na mtu yeyote anayegusa imani yao, yaani waishi wa relax. Utakuta watu wengi walishaanguka kwenye dhambi, wanaishi wanasema tunaishi kwa neema, ni uzinzi, ni pombe, ni kila aina ya takataka. Kwa nini? Kuna amani. Lakini ikiachiliwa tribulation kidogo, kukatokea na adha kidogo, ukatokea na adha kidogo, utaona watu wanamkimbilia Mungu. Utaona watu wanaenda kufunga, utaona watu tunakwenda kumlilia Mungu, Bwana tunaomba utusaidie, tuokoe, tunakufa.
Hapo ndipo imani zetu zinajengwa, ndipo hapo ambapo tunaendelea kukataa maovu, ndipo hapo tunapoendelea kusimama imara, tunasema sisi na Yesu mpaka kieleweke, sisi na Yesu mpaka kieleweke, hatumwachi, tutajitakasa, tutaishi maisha anavyopenda yeye, kwa sababu tumeonja dhiki na hatutaki kabisa kutembea katika hiyo dhiki. Musa kwa nini alimng'ang'ania Mungu? Yeye pamoja na Haruni na akina Miriam na wana wa Israeli wakasema, uso wako usipoenda na sisi hatuwezi kutoka mahali hapa tulipo, isipokuwa uende na sisi. Walijua kwamba pasipo Mungu hawawezi wakafika. Kwa hiyo Mungu ndiye Bwana wa tatizo lolote ambalo lingewatokea mbele. Mungu akiwa nao, hata lije jeshi la majitu na majitu, watalipiga tu. Yaani hilo jeshi litapigwa tu. Kwa hiyo mpendwa ndugu yangu, usiogope matatizo. Matatizo si tatizo tukiwa na Bwana wa tatizo. Ndugu zangu wapendwa, nami niseme kwamba ukianzisha biashara ama ukaanzisha mradi wowote, ukaenda kufanya biashara, labda umechukua pesa katika hazina yako, ukafanya mambo yakakataa kufanikiwa, yakawa ni matatizo juu ya matatizo. Unapoanguka, unapokosea, unapopoteza kila kitu, usijihukumu. Usijihukumu, unaweza ukakata tamaa. Wakati ambapo wengine wanakuhukumu, wewe usijihukumu, kwa sababu unao watu wengi wa kukuhukumu. Kwa nini na wewe uungane na watu wanaokuhukumu? Wewe usijihukumu. Una watu wengi wanaokuchukia, kwa nini na wewe uungane nao kujichukia? Wakikuhukumu, wewe endelea kujiapplaud, wewe endelea kushangilia. Tumia hilo neno lililokutokea. Sema kwamba lile sio tatizo. Kile kilichonikuta ilikuwa ni ada ya kile nilichojifunza, kwa sababu nimejifunza. Hakuna tatizo linalomtokea mwanadamu ambaye ana mtazamo chanya ambalo sio funzo kwake. Tatizo linapotutokea sisi tunachukua funzo, kwa sababu lile funzo linatusaidia tena kwenda kujenga our better future, our better tomorrow, kesho yetu iliyo njema. Ina tatizo, yale mafunzo tunayojifunza kutoka katika matatizo, ile mafundisho tunayojifunza kutokana na matatizo yanatusaidia kuijenga kesho yetu iliyo njema, hasa kwa Bwana. Na lazima Bwana atatumia matatizo yale na kile tulichojifunza kutupeleka kwenye destiny yetu na ndoto zetu. Hakuna mwanadamu huku duniani alizaliwa hana ndoto. Sote tumezaliwa tukiwa na ndoto. Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia tatizo lako ili akufikishe katika ndoto zako. Na mimi nikwambie, bora upite katika matatizo lakini ufike kwenye ndoto zako kuliko kuishi katika comfort zone, kuliko kuishi katika maisha ya kufarijiwa na kupetiwa petiwa, alafu ukafa bila kutimiza ndoto ambazo Mungu alikuleta huku duniani kuzitimiza. Mimi mara kwa mara nimekuwa nikimwomba Mungu, akasema kama Mungu unaona kabisa kwamba ndoto ulizonipa sitafika pasipo matatizo, bora unitumie matatizo ambayo ni makubwa sana ili niweze kufika kule ninakotakiwa kufika. Mimi siko tayari kukaa sehemu ambayo ni point ya kushindwa na point ya kukosa kufika kwenye destiny yangu eti naogopa matatizo. No, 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 no. I am a risk taker. Mimi ni mmojawapo wa marisk taker huku duniani na ninajijua kabisa. Yaani hata watu wote wangesimama against me, kama nikijua kwamba huu ndio ukweli wa Bwana na unanipeleka katika destiny yangu, I can stand alone. Namkumbuka Lucky Dube, japo sijui maisha yake ya kiroho yalikuwaje, lakini alisema kwamba if you speak the truth you will stand alone. If you speak the truth you will stand alone. Kwa nini? Lakini mimi namuongezea kitu Lucky Dube, japo naamini kama atakuwa alienda mbinguni ananisikia. Namuongezea kitu. If you speak the truth, you shall not stand alone, but you shall stand with God. You shall stand with Jesus. You shall stand with the Holy Spirit. You shall stand with the holy angels. Utasimama na malaika wa Bwana, utasimama na Roho Mtakatifu, utasimama na Mungu Mwenyezi, utasimama na Mwana ambaye ni Yesu Kristo. Hauwezi kusimama peke yako. Na mimi nashangaa watu wengi wanashindwa kusimama katika ukweli, wanashindwa kusimamia kile wanachokijua, kisa anaogopa kuuawa, eti anaogopa kupigwa. Yesu Kristo ameshatuambia, ametufungua akili kwamba hao wanaweza kuua mwili lakini hawezi wakaua roho. Yaani unaweza ukasimama ukamwambia mtu yeyote ana silaha yoyote, ana nuclear atomic bomb, ukamwambia nakataa kufanya unachoniambia kufanya. Akakwambia nitakuua, ukamwambia okay, hamna shida. Lakini roho yangu unaweza kuiua? Kuna atomic bomb inaweza kuua roho yangu? Hakuna atomic bomb, hakuna nuclear bomb, hakuna any ripples ambayo inaweza ikaua kipawa ama ikaua roho ambayo Yesu Kristo ameshaiokoa.
Ukiniua mwili, Yesu Kristo atanipeleka mbinguni, nitaishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, ninachofikiri na ninachoamini ni kwamba usiogope tatizo lolote katika maisha yako. Wakati mwingine unaweza, kila mmoja aliye katika maisha yako anaweza akakataa kusimama na wewe. Simama na Yesu. Bwana Yesu anatosha na yeye ni mwaminifu. Na akishasimama Bwana Yesu, wengine watasimama kwa ajili yako, na atawainua tu watu wa kusimama kwa ajili yako. Hawezi akakuacha peke yako. Hilo ndio nalo mheshimu Mungu. Hawezi kabisa Bwana Yesu akakuacha peke yako. Watakuwepo watu kadha wa kadha watasimama kwa ajili yako. Kwa hiyo kumbe uweze kugundua nguvu, kiasi cha nguvu kilichoko ndani yako, isipokuwa umeamua kusimama na Yesu Kristo, na umesimama kuamua kwamba kumbe tatizo langu sio tatizo. Ndipo unapoanza kugundua nguvu zilizoko ndani yako, ndipo unapoweza kugundua vipawa vilivyoko ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kutambua kwamba tatizo lolote katika maisha yako sio tatizo. Mimi nimeshatambua na ninajitambua. Mimi hakuna tatizo katika maisha yangu ambalo ni tatizo. No, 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 no. Tatizo. Mimi sina tatizo katika maisha yangu. Matatizo kwangu mimi ni mtaji. Matatizo kwangu mimi ndio yanani sharpen my mind, yanani sharpen my spirit. I can stand, I can recognize what is going on, I can come across to my Lord, I can come close to my God. Ninaweza nikamwomba Mungu sasa kwa sababu ya matatizo, ndio ninaweza nikamwomba Mungu kwa kwikwi, ninaweza nikamwomba Mungu kwa kumpigia magoti, nikamtafuta kwa njia ya kujinyima, ya kufunga. Kwa nini? Matatizo yananisukuma pale. Tena mimi ukileta matatizo kwangu nasema okay, umenipromote, umenipromote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya.